Siuamini amini. Kwa maana mwe vijana wa leo mna zile tabia za kudandia wake za watu. Mama, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Ni kwa ajili ya Kasimu.
Yaani umekuja na jazba, hutaki hata karibu, hutaki hata kuamkia watu wanayekuzidi baba. Kweli itakuwa jazba gani ile?
Naomba samahani. Mama, Kasimu naomba umkanye Kasimu kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu tu akifika pale dukani kwake, wanakaa masaa alafu wanacheka cheka.
Hilo tu.
Ni hilo tu mama. Noma, nilikuwa naomba umkanye Kasimu na mke wangu. Siku nitawashika huko na mke wangu mama, nitafanya kitu kibaya.
Una ushahidi?
Ushahidi sina nao. Lakini nikiangalia vizuri wanapendana. Kwa ajili wanacheka cheka, wanakaa saa nyingi wanaongea.
Yaani katika kuongea huko dukani anakokuwa, milango huwa imefungwa na madirisha iko wazi?
Mama, ni hilo ndio linanipa tu shaka.
Hilo tu ndio linakupa shaka. Ndiyo nimesikia baba.
Asante.
Usifike mbali. Huyu mtoto huyu ana masikio magumu.
Ndugu yangu, bora sisi tumekutana. Hivi natoka kule kazini kwako kule nimekukosa. Nimekuwa nakuja kupa taarifa zako. Mke wangu kwa hivi ana ujauzito. Sasa ule ujauzito siuamini amini. Siuamini amini. Kwa maana mwe vijana wa leo mna zile tabia za kudandia wake za watu. Unaona? Unadandia dandia wake za watu, unakula naye bata, una enjoy.
Sasa kaka, ha? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hayo maswala unataka kuniambia mimi na mimi ni vitu viwili tofauti. Ni sawa sana kutaka kulinganisha usiku na mchana. Unataka vitembee kwa wakati mmoja na ni vitu viwili ambavyo viwezi vikatembea kwa pamoja. Sasa kwa taarifa yako, hizo taarifa nenda kamwambie mke wako kaka.
Sikiliza. Ukiona ule mtoto anazaliwa alafu akashindwa kunifanana mimi baba hapa ama vidole vyangu mimi baba mwenye mtoto, ujue nitakuletea naye.
Abo?
Kwa ajili nyewe vijana wa leo mna zile tabia za kudandia dandia, za kuenjoy wake wa watu.
Mimi nina balaa mimi.
Una balaa na nitakuletea naye.
Sasa utanileteaje kitu kiumbe ambacho sijui, sifa sijui. Mimi ni kitu gani?